Kwa sasa bandari ya Mtwara inahudumia mazao mawili makubwa ya kibiashara ambayo ni korosho na ufuta, huku zao la mbaazi nalo likifuatia kwa karibu kuingia katika orodha ya mazao yanayohudumiwa na bandari hiyo. Katika kuhakikisha wanapanua wigo wa masoko na kupata bidhaa nyingi zaidi zinazosafirishwa kupitia bandari hiyo, uongozi upo katika hatua za mwisho ili kuanza kuhudumia mazao ya chai, kahawa na parachichi, kama anavyoeleza kaimu meneja wa bandari hiyo Duncan Kazibure akiwa kwenye hafla ya kutoa zawadi kwa watumiaji wa bandari hiyo.
Tayari vikao baina yetu na wazalishaji au wadau mbalimbali wa mazao hayo vimeshafanyika na tumeshafikia katika hali nzuri ya makubaliano, ambapo tunatarajia kuwaona wanatumia bandari yetu katika usafirishaji wa zao hilo kupitia bandari yetu ya Mtwara. Utekelezaji wake ndani ya mwaka huu wa fedha tunatarajia kuanza kuwahudumia, kwa sababu miundombinu kwa upande wetu zile reefers container tumeshakamilisha kwa kiwango kikubwa, ambazo ndizo zinatumika kuhifadhi mazao kama haya perishable tunaita kama matunda, ambapo parachichi ni mojawapo na mazao mengine ya chakula.
Kisha kaimu meneja akazungumzia juu ya hafla ya kukutana na wadau wa usafirishaji wa bandari hiyo na kuwashukuru kwa kuwapatia zawadi mbalimbali.
Kwa hiyo tuliona ni vyema tuwaite wateja wetu kwa ajili ya kuwashukuru na kuwapatia zawadi kidogo tu kwa mengi ambayo wamefanya kwetu, ambapo wametuwezesha kama kituo kuwa cha pili katika uzalishaji wa uhudumiaji wa shehena katikati ya bandari zetu za Tanzania.
Baadhi ya watumiaji wa bandari waliopokea zawadi katika hafla hiyo wakaeleza juu ya huduma wanazozipata bandarini hapo katika kipindi cha miaka 18 ya TPA.
Tuna mengi tumeyapitia pamoja na TPA katika vipindi vyote vya mwanzo, kabla bandari ilikuwa haijafanya maboresho, lakini mpaka imekuja kufanya maboresho, imeongeza gati, imeongeza vifaa, ikatupa pia na sisi mwanga ama ushawishi pia wa sisi kuwashawishi wateja wetu pia kwa ajili ya kutumia hii bandari yetu ya Mtwara.
Nashukuru kwa wadau wa bandari pia kwa kufahamu umuhimu wa wadau wao katika kujumuika nao katika siku hii ya leo. Nashukuru tumepitia mengi kwa kipindi ambacho tuko nao, lakini nashukuru pia kwa umoja wao na ushirikiano wao katika utendaji wetu wa kazi.
Na pia ningeshauri serikali iendelee kuweka mkakati wake wa kutengeneza hiyo gati mpya ya Kisiwa Mgao ili bandari yetu izidi kukua na kuepusha msongamano unaotarajiwa kutokea huko siku za mbeleni.
Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Khomein TV.